Usijidharau na kujiona kwamba ni mtu ambaye hufai. Sikiliza, wewe ni mtu wa muhimu sana machoni pa Bwana. Watu wengi wamekuwa wakijidharau na kujishusha value zao. Unapokuwa ukijidharau, maanake bado hujajua thamani yako wewe. Ya kwanza, ili uweze kujua thamani yako, cha kwanza kabisa lazima utambue thamani ya wokovu. Wokovu ulionao ukishatambua kwamba una thamani sana, tayari hata utaanza kujua kwamba I am a value. Utaanza kujua kwamba hata mimi ni mtu wa thamani. Watu wengi ambacho wanafanya huwa hawajui thamani ya wokovu. Maandiko yanasema kwamba tumekombolewa sio kwa vitu ambavyo vinaharibika, ni kwa kitu cha thamani sana. Tumekombolewa kwa damu ya mwana kondoo aliye hai. Kwa unachokifanya wewe ni pale tu unajua kwamba tayari umeokolewa kwa damu yenye thamani. Unapojua kwamba tayari umeshaijua thamani ya wokovu, moja kwa moja unajua kwamba hata wewe tayari ni mtu wa thamani. Nisikilize nikwambie kitu ambacho kimtokea Gideoni. Ukisoma kwenye Biblia Takatifu kitabu cha Waamuzi ile sura ya 6 mstari wa kwanza pale hadi mstari wa 17 utaona kipindi wana wa Israeli wamtenda tayari Mungu dhambi, akaweka kwenye mikono wa Midiani, ambacho kilifuata. Tazama Yesu Kristo anamtazama Mungu anaanza kumtafuta shujaa ambaye ataweza kuokoa wana wa Israeli katika mikono ya Midiani. Ambacho alikifanya akaanza kutafuta mtu gani sasa ni mtume au mtu gani mwenye kumchagua aweze kuokoa wana wa Israeli kwenye mikono ya Midiani. Ambacho Bwana alikifanya, tazama, anamwendea Gideoni, anamtuma tayari malaika aende kwa Gideoni. Alipofika mahali pale, Gideoni tayari anapepeta ngano, anafika pale malaika anamwambia, e shujaa Gideoni. Akamtazama akamwambia, enenda ukaokoe wana wa Israeli mkono wa Midiani. Tazama neno la Gideoni, anamwambia Bwana, anasema kwamba e Bwana, tazama ukoo wangu ndio maskini katika Manase, pia tazama mimi ndio mdogo kwenye familia ya baba yangu. Gideoni anajiona kwamba hawezi. Sikiliza, akamwambia kwamba enenda kwa uwezo wako huu utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Baada ya Mungu kuwa tayari amemwambia Gideoni, akaandaa jeshi kama Bwana alivyomwagiza. Tazama kwenye vita vile akashinda vita, tayari akaokoa wana wa Israeli na mikono ya Midiani. Sikiliza nikwambie, usijidharau. Ndio najua kwamba ziko nyakati kwenye maisha ambazo zinakujia, ukiangalia huoni njia ya kupita. Yaani kile ukitazama kana kwamba tayari umezongwa, ukiangalia tayari kana kwamba umeshikwa mikono, huwezi kujinasua. Kwenye nyakati hizo unahitaji sana kumlilia Mungu, unahitaji sana kumtaka Mungu. Ukisha kumtaka huyu Bwana tayari wakati unajiona kwamba wewe ni maskini, yeye tayari anakuwa wewe ni tajiri. Watu wanajiona kwamba mimi siwezi kufanya, watu wanaona kwamba mimi ni changamoto ya kiafya, yeye Bwana anakuletea tayari afya kwenye maisha yako. Mungu akubariki sana. Be blessed. Amen.